Kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania na kuletea Mbiu ya Kusini, na miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na programu ya Think Big pamoja na Canvassing yahitimishwa huku zaidi ya vijana 190 wakishiriki programu hiyo. Maafisa wa conference ya SEC wamekutana na wazee wa makanisa ili kutoa taarifa ya maendeleo katika konferensi hiyo. Katika habari za kimataifa, kongamano la kihistoria huko Cape Verde lahimiza vijana kuangaza kwa ajili ya Yesu katika visiwa vya Afrika. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kizota Dodoma imetoa wimbo mpya. Naam, hujambo na karibu katika taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Jina langu ni Mbonea Daniel. Programu ya Think Big pamoja na Canvassing zahitimishwa huku zaidi ya vijana 190 wakishiriki katika programu hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Department yetu ya publishing kazi yake ni kusambaza vitabu. Vitabu vya elimu ya kuwalea watoto, vitabu vya ndoa, kusaidia wanandoa kukaa vizuri pamoja, vitabu vya afya, alafu pia vitabu vya kiroho. Na sana sana leo nimekuja kwa programu ya pekee ambayo ni ya wainjilisti wa vitabu wanafunzi ambao wana level mbili au vitengo viwili, sijui nitawekaje kwa Kiswahili kizuri. Kuna wainjilisti wa kawaida wanafunzi kutoka vyuo, lakini pia tuna wale wanaotegemea kwenda shule, na programu yao inakuwa Think Big, kufikiria kulenga kwamba aje katika hii program ya usambazaji wa vitabu kupitia hii program ili aweze na yeye kujoini chuo chochote kile. Ndio malengo yake. Tunahamasisha vijana wa kanisa kujoin hii programu yetu ya vijana, maana hawa ndio kanisa ya kesho. Wanakuwa na training tofauti katika hii program ya kusambaza vitabu. Wanajifunza skills, alafu wanajifunza uaminifu, uvumilivu, wanajifunza pia kupenda watu, na baadaye watakuwa wafanyakazi wa kanisa siku zijazo, maana wamepitia training ya kutosha.
Kwa kweli tumekuwa na wakati mzuri wa sherehe za kuhitimisha programu ya uinjilisti wa vitabu wa wanafunzi katika union hii ya Kusini mwa Tanzania. Tunashukuru ya kwamba programu hii imefanikiwa mwaka huu. Viongozi wetu wamekuja kuhitimisha wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa union hii, lakini pia tumepata mgeni mkurugenzi kutoka ECD au East Central Africa Division, mkurugenzi wa publishing mchungaji Jonathan Bizirema. Tumekuwa na wakati mzuri, tumehitimisha programu hii kwa ushindi mkubwa kwa kushuhudia vijana waliofanya kazi wapatao 190 ambao wameshiriki programu hii katika union yetu katika vituo takriban 11 mwaka huu 2024. Ni ushindi mkubwa ambao tumeuona vijana wakifanya kazi, wakisambaza machapisho mengi zaidi ya 20,000. Lakini pia tumeona wakiwa na mauzo zaidi ya milioni 300 kwa kipindi kifupi.
Zimekuwa ni sherehe za pekee na sherehe nzuri za kufana, kwani vijana wengi ambao Walikuwa wakifanya kazi ya Mungu kupeleka machapisho sehemu mbalimbali, na hatimaye kwa muda wao ambao walikuwa wamepewa na kuwekewa umekamilika, na sasa mwisho wa yote wanafanya sherehe. Hii ni sherehe ya pekee sana ambayo kwa kweli sisi kama viongozi wa kanisa pia tumehudhuria sherehe hii kuwatia moyo vijana na kuwaambia ya kwamba waendelee kusonga mbele kwa ajili ya kazi hii. Hii Think Big pamoja na Student Canvassing ni program nzuri kwa kanisa letu la Waadventista wa Sabato kuandaa vijana kwa kuweza kuwasaidia moja, kuweza kujua namna ya kumfanyia Mungu kazi na kupeleka ujumbe kwa mataifa kama Biblia inavyosema. Lakini pia inawasaidia wao kuwawezesha kupata angalau asilimia kidogo kwa ajili ya kuwawezesha kusonga mbele na masomo.
Tunamshukuru Mungu kwamba amekuwa pamoja nasi kwa muda wote, na programu hii imekuwa mbaraka mkubwa kwangu na kwa wanafunzi wengine ambao walipata fursa ya kuishiriki. Na moja kati ya faida ambazo tunazipokea kutokana na programu hii ni kwamba tunafikisha machapisho kwa watu wengine ambayo yanalenga kutangaza habari njema za wokovu kwa watu wengine, lakini pia wakati tunapowapelekea injili kwa njia ya machapisho, wakati huo pia na sisi tunapokea ujumbe ambao unatuandaa kwa ajili ya marejeo ya Yesu mara ya pili. Lakini pia programu hii mbali na kwamba inalenga kufikisha habari njema kwa ulimwengu, lakini inalenga kuimarisha hali zetu za kiroho. Sambamba na hiyo pia ni programu ambayo kama wanafunzi inatusaidia kutengeneza networking kwa maana ya muunganiko na watu wengine kutoka katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunajipatia marafiki ambao tunakutana nao katika sehemu mbalimbali tukiwa ndani ya hii program.
Nilikuwa msimamizi wa kituo cha Bunju, ni ECT, kilikuwa ni kituo pekee cha wasichana kwenye program za student canvassing. Kwa kweli tulikuwa tunafanya kazi ya uinjilisti wa vitabu, ambapo wanafunzi wengi walijiunga kutoka vyuo tofauti tofauti, kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Arusha, hata SUA na vyuo vingine mbalimbali walijiunga katika program, na nilikuwa na wanafunzi 17. Katika programu hiyo kwa kweli tumejifunza vitu vingi, ikiwemo kukua kiroho, kukutana na watu tofauti tofauti, wateja ambao walihitaji vitabu tukawa tunawauzia. Lakini pia uzoefu mwingine ni kwamba ilikuwa inatujenga kiroho, yaani ya kwamba tunajifunza mambo mengi kijamii, alafu pia na kiuchumi. Watu walivyokuwa wakituelezea changamoto zao tofauti tofauti kuhusu uchumi, tumejifunza vitu vingi. Kwa kweli ilikuwa ni program fulani ambayo inatuimarisha katika maisha yetu.
Mtazamaji, usisahau kutembelea mtandaoni ili kupata taarifa zaidi, lakini pia kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana hapo kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho katika habari zingine zilizotufikia kwenye dawati letu la habari juma hili. Maafisa wa konferensi ya SEC wamekutana na wazee wa makanisa ili kutoa taarifa ya maendeleo katika konferensi hiyo. Tambo Mgereza ana taarifa zaidi.
Katika mkutano uliowakutanisha wazee wa makanisa wakiambatana na wachungaji wao uliofanyika Kwembe jijini Dar es Salaam, ulikuwa na dhumuni la kutoa taarifa za maendeleo ya Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania SEC. Katika mkutano huo, wazee wa makanisa na wachungaji walifurahishwa na maendeleo ya ujenzi wa ofisi, huku wakitaka kumalizika kwa ujenzi huo kwa ghorofa 5.
Kwa jina naitwa Mchungaji Amon January Sikazwe, ni mwenyekiti wa jimbo la SEC. Tumekuwa na kikao kizuri ambacho tumekaa kwa pamoja kuangalia na kupitia taarifa zetu za kazi ya Mungu katika jimbo letu. Lakini jambo la pekee lilikuwa ni kuhusu jengo letu la ofisi. Kama tulivyosema mwanzoni ya kwamba tutajenga ghorofa 5. Tukiwa na wazee kujadili kwa pamoja kwamba je, tunasemaje juu ya hili jambo.
Kwa umoja wa wazee wamesema tusonge mbele mpaka tufikishe ghorofa 5. Nasi tukasema ni vyema, maana ikiwa jambo linalozungumzwa kwa pamoja na kwa moyo mmoja na kwa upendo, hilo lafaa mbele za Bwana. Na hivyo sasa tunaendelea, tutakuwa na miradi mingine ambayo pia tumekumbushana na wazee wa kanisa, kama mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari hapa Kongowe Kati, ambapo ni karibu na shule ya Kapsi. Lakini pia kule kusini pale Masasi tunatafuta uwanja ili tupate na uwanja kwa ajili ya shule. Lakini pia tumezungumza habari ya ujenzi wa hospitali. Ile hospitali ambayo ilikuwa ijengwe Temeke, sasa tumeamua pamoja kwamba ijengwe kule Mtwara. Na tumekubaliana na tunaenda kuweka mipango vizuri, kwa sababu tumekubaliana ya kwamba basi tupeleke mipango mapema kwa makanisa yetu ili na wao waiwekee kwenye budget ili mwakani tuanze kutembea vizuri. Kwa hivyo ninachotaka kukuambia ndugu msikilizaji na mtazamaji, ninakualika jiunge pamoja na wanaseki wote kwa ajili ya maendeleo ya kazi ya Bwana katika jimbo letu.
Kwa majina naitwa Mchungaji Mganga Mang'ara Mango, mchungaji wa Mbezi Luis katika jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania. Binafsi nimevutiwa na kikao hiki kutokana na mjadala ambao ulivyokuwa mjadala mzuri, lakini pia kutokana na ajenda ambazo tulikuwa nazo. Tulikuwa na ajenda, tumepokea taarifa ya maendeleo ya kazi ya Bwana, na kwa kweli tunamshukuru Mungu katika maeneo mbalimbali au idara mbalimbali mambo yanaenda vizuri. Lakini pia tumefurahi ya kwamba tumekuja tukafanya kikao katika jengo hili la ofisi za makao makuu hapa jimboni Seki. Tumeona maendeleo ni mazuri. Sasa mafundi wanaendelea katika ghorofa ya 3, na Mungu ni mwema, tunatumaini mpaka mwaka kesho tutakuwa tuna finish au tuko katika finishing kwa ghorofa ile ya mwisho ya 5. Bwana azidi kuisaidia kazi yake katika jimbo hili.
Ni kwa mara nilikuja mara ya kwanza kabisa wakati tu imemwagwa tu floor ya kwanza, lakini nimeona maendeleo makubwa sana kufikia sasa nilipokuja katika tarehe ya leo ya tarehe 14 mwezi wa 10. Kuna maendeleo makubwa sana ambayo yamefanyika katika conference yetu hii. Kwa kweli viongozi wetu wanafanya kazi vizuri. Fedha ambazo zinatoka katika makanisa yetu zimetumika vizuri, na mimi ninawaombea kwamba waendelee mpaka tutakapokamilisha jengo letu la floor 5.
Kwa upande wake, Mchungaji Kennedy Warumbe, katibu mkuu wa Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania, amesema wamepokea mawazo ya wazee wa kanisa na wapo tayari kuyafanyia kazi, huku akiwapongeza kuhudhuria kikao hicho.
Imekuwa ni kawaida yetu tangia tulipoanza mradi wa ujenzi wa ofisi, tumeona wazee wa kanisa ni sehemu ya mradi huu. Mara kwa mara tumekutana nao, tunawapatia feedback mahali tulipotoka na tunapofikia. Kwa hiyo wazee wa kanisa wakishirikishwa katika maendeleo ya kazi ya Mungu, kazi ya Mungu inakwenda kwa ufanisi, maana wao ndio stakeholders, wao ndio tunakuta kabisa kwenye majani kabisa, wanakutana na washiriki moja kwa moja. Kwa hiyo tumepokea mawazo yao, tumepokea ushauri wao, pale ambao yale ambao wametushauri tunaenda tunayafanyia kazi. Mungu awabariki sana wazee waliokuja pamoja na wachungaji.
Nikiripoti kutokea Kwembe jijini Dar es Salaam, mimi ni Mngereza Mtambo, Hope Channel, Tanzania.
Idara ya mawasiliano Union Mission ya Kusini mwa Tanzania imeandaa mkutano utakaorushwa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, na taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Idara ya mawasiliano ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Kusini mwa Tanzania wanakuletea mikutano miwili ya kipekee sana. Hii ni mikutano ya kihistoria. Mmoja unajulikana kama Miale ya Ushindi. Mkutano wa Miale ya Ushindi utaruka katika mitandao ya kijamii, YouTube, Twitter na Facebook. Mikutano hii itakuwa ni mikutano ya kipekee iliyosheheni mafundisho ya hotuba za Biblia, mafundisho ya afya na safari hii afya ya akili, lakini vile vile mafundisho ya maisha ya familia.
Mkutano mwingine ambao ni wa kipekee pia utaruka wakati huo huo katika redio za umma. Huu unajulikana kama Miali ya Matumaini. Mkutano wa Miali ya Matumaini utaruka katika redio za umma kadhaa hapa nchini. Tutawajulisha redio zenyewe na masaa ambapo mkutano utarushwa. Mikutano hii itakuwa ni ya baraka mkubwa sana kwako mwenyewe, alika watu kufuatilia, lakini vile vile itakuwa mbaraka mkubwa katika makanisa yetu. Makanisa yetu yote tunawaomba tushirikiane kuwapokea watu ambao watakuja kama matokeo ya mikutano hii mikubwa ambayo itaruka hivi karibuni. Jiandae kubarikiwa, na hii itakuwa mbaraka kwako, mbaraka kwa Watanzania, na Mungu akubariki sana.
Kanisa la Waadventista wa Sabato Kibada limekusanya zaidi ya shilingi milioni 200 katika harambee ya ujenzi wa kanisa pamoja na nyumba ya mchungaji. Mtambo Mgereza ana undani wa habari hiyo.
Katika siku maalum ya kutoa sadaka ya ujenzi wa kanisa na nyumba ya mchungaji, kanisa la Adventista Sabato Kibada waliamua kuishirikisha benki ya CRDB katika ibada hiyo maalum. Akiwakilisha benki ya CRDB, mkurugenzi wa manunuzi ndugu Penderson Philemon aliwasilisha mchango wa benki hiyo.
Ndugu zangu, kutoa sadaka inahitaji uwe na uelewa mpana sana, kwa sababu sio rahisi kutoa sadaka. Sadaka, na hapa shetani ndo ametupiga. Yaani ukiwaza sadaka unawaza cha kwanza kinakuja matatizo, inakuja ada, inakuja madeni, inakuja project zako, inakuja kila kitu. Na shetani anafanya hivyo kwa sababu anajua ukitoa sadaka utabarikiwa. Ukitoa sadaka haikuachi salama, lazima ikubariki. Sadaka sio mchango. Bwana Yesu asifiwe. Toa sadaka, usitoe mchango wa ujenzi. Toa sadaka kwa sababu sadaka unamdai Mungu, sadaka inakubariki. Sadaka una mahali ambapo hata kama sio mshiriki wa kibada, una uwezo na unaweza kuja ukasimama hata nje ya hili geti ukamwambia Mungu, hebu kumbuka sadaka yangu nilishawahi kukutolea hapa. Basi mkurugenzi mkuu wa benki ya CRDB ndugu Abdulmajid Musa Nsekela, ambaye ni mkurugenzi wa benki hii ya CRDB Tanzania, Burundi, Congo pamoja na Foundation, CRDB Foundation, CRDB Insurance, ameniambia kwamba yeye kama group CEO kwa benki ya CRDB atatoa shilingi za Kitanzania milioni 30.
Naye katibu mkuu wa Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania SEC, Mchungaji Kennedy Warumbe ametoa wito kwa makanisa ambayo hayajenga nyumba ya mchungaji katika conference hiyo waanze sasa.
Tumebarikiwa sana kuwa na big day ya majengo hapa Kibada. Hao watu wana mradi mkubwa sana kwa ajili ya ujenzi wa kanisa na pia wanaendelea na mradi wa ujenzi wa nyumba ya mchungaji. Nyumba ya mchungaji tayari ipo kwenye lenta, kwa hiyo watakuwa wanaimalizia, na ujenzi wa nyumba ya ibada tayari wameshaanza kwa ajili ya ujenzi. Bado Mungu ana watu wake kwenye kila kizazi wanaowiwa kuifanya kazi yake. Nitoe wito kwa wale ile mitambo bado hawajaanza mikakati ya ujenzi wa nyumba ya mchungaji hapa SEC, wafanye jitihada, wanaweza wakajifunza kwa wenzao waliofanikiwa, waone kwamba wenzao wanafanikiwaje. Na wale ambao bado hawajaanza miradi ya ujenzi wa makanisa wanaweza wakaanza. Sasa hivi kanisa la Kibada wana jengo zuri tu, ila wameona sasa kulingana na ukuaji wa kanisa lile jengo wameliacha kwa ajili ya ibada ya watoto, sasa wanajenga kanisa la watu wazima. Mungu anatamani tuifanye kazi yake kungali mchana, maana usiku waja hapo tena tuweza kuifanya kazi hiyo.
Kwa upande wake, mchungaji wa mtaa Kibada Lamek Maiga ameshukuru kwa kila mmoja aliyetoa sadaka yake kwa ajili ya kufanikisha ujenzi wa kanisa hilo.
Nipende kutumia fursa hii kuwashukuru CRDB Benki Mkurugenzi mtendaji mtumishi wa Mungu Abdul Maji Nsekela. Lakini nitumie fursa hii pia kuwashukuru ndugu jamaa na marafiki mbalimbali ambao leo wamejitokeza kwa wingi kabisa kutuletea fedha nyingi kwa ajili ya utume huu mkubwa wa kumjengea Bwana kanisa na kumalizia nyumba ya mchungaji wa mtaa wa Kibada.
Nao washiriki wa kanisa hilo wamemtukuza Mungu kwa kufanikisha siku hiyo.
Naitwa Baraka Obadia Maregesi. Nichukue nafasi hii pia sasa angalau kuwashauri makanisa mengine ambayo hayajaanza. Najua uhitaji huu ni mkubwa kwa makanisa mengi katika nchi hii na sehemu zingine nyingi duniani. Sasa ifike hatua tumjengee Mungu nyumba ambazo zitamrudishia Mungu utukufu. Wachungaji wetu wamekuwa wanapanga mara nyingi na hakuna haja ya wachungaji kupanga, na watumishi tupo.
Nikiripoti kutoka kanisa la Adventista Sabato Kibada jijini Dar es Salaam, mimi ni Mngereza Mtambo, Hope Channel Tanzania.
Asante sana Mtambo Mngereza kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa mtazamaji, twende kwa mapumziko mafupi, na tukirejea tutaangazia katika habari za kimataifa pamoja na habari za muziki na maburudisho. Mimi ni Mbonea Daniel, tafadhali endelea kubaki nasi. Tumerejea mtazamaji, na kabla hatujasonga mbele zaidi na taarifa yetu ya habari, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Programu ya Think Big pamoja na Canvassing yahitimishwa huku zaidi ya vijana 190 wakishiriki programu hiyo. Maafisa wa conference ya SEC wamekutana na wazee wa makanisa ili kutoa taarifa ya maendeleo katika konferensi hiyo. Katika habari za kimataifa, kongamano la kihistoria huko Cape Verde lahimiza vijana kuangaza kwa ajili ya Yesu katika visiwa vya Afrika. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kizota Dodoma imetoa wimbo mpya. Asante sana mtazamaji kuendelea kubaki nasi, na hivi sasa tuangazie katika habari za kimataifa. Kongamano la kihistoria huko Cape Verde lahimiza vijana kuangaza kwa ajili ya Yesu katika visiwa vya Afrika. Dr. Ruben ana taarifa zaidi.
The Youth Congress of the
Kongamano la vijana magharibi mwa Sahel lililoandaliwa mjini Praia, mji mkuu wa Cape Verde, lililokusanya zaidi ya vijana 300. Mkurugenzi wa idara ya vijana wa kanisa la Adventista Sabato ulimwenguni, Mchungaji Pako Mokugwane, alitoa mwito wenye nguvu akihimiza vijana kuangaza kwa Yesu na kuwa wainjilisti wa kuhubiri neno la Mungu katika visiwa vyote na jamii za pwani ya magharibi mwa Afrika. Tukio hilo lilihudhuriwa na viongozi wa kanisa, maafisa wa serikali, akiwemo naibu waziri wa vijana na michezo Carlos Dadont, ambaye alisisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya kanisa pamoja na serikali katika kutatua changamoto zinazokabili vijana. Kongamano hilo lilihitimishwa kwa kusherehekea uhitimu wa viongozi 85 wa idara ya vijana, lakini pia ubatizo wa watu wapatao 25 walioimarishwa katika imani zao. Nao vijana wamerejea katika jamii zao kueneza mwanga wa tumaini ili kuwavuta wengi kwa Yesu.
Asante sana Doto Ruben kwa taarifa hiyo, na hivi sasa tuangazie katika habari za muziki na maburudisho. Na kwa wiki hii tunayo kwaya ya Tumaini kutoka pale katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kizota, Dodoma, na wanakuja na wimbo wao wiki hii wenye ujumbe unaosema twamsubiria kwa hamu.
Twamsubiria kwa hamu, ila hatujui lini au wakati gani Mwokozi atarudi kutuchukua juu. Lakini sio mbali, siku zinasonga, dalili zaonesha yu karibu. Tujiandae, Mwokozi anarudi kuchukua wateule.
Kwaya Tumaini ilianzishwa mwaka 1989. Wakati huo ilikuwa ni kundi la Chamwino, lakini kuja kwaya rasmi ni mwaka 1990 ndo ikawa kwaya rasmi ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kizota. Wakati huo mwalimu aliyekuwa anaiongoza na kuifundisha hiyo kwaya alikuwa anaitwa Mwalimu Njarabi. Kwaya ina video tuseme DVD mbili. DVD ya kwanza inaitwa Hamjambo, yenyewe ilishatoka tayari, lakini DVD ya pili ni video iliyoenda kwa jina la Pasaka ya Kweli. Yote hivyo viko hewani, watu wanaendelea kupata neno la Mungu. Lakini tunayo YouTube yetu inaenda kwa Kwaya Tumaini, kwa jina la Kwaya Tumaini Kizota. Ukiingia ukakiliki hiyo jina utakutana na nyimbo za Kwaya Tumaini. Malengo ya kwaya ni kama lengo la kwanza ni uinjilisti. Tutafanya effort makambi na makongamano mbalimbali, lakini malengo mengine ni kurekodi nyimbo zaidi.
Kwaya yetu imekuwa na mafanikio makubwa kupitia uimbaji. Katika uimbaji tumefanikiwa sana kwenye recording, na mpaka sasa recording tunaendelea. Zipo ambazo ni audiovisual na nyingine bado hatujaingia kwenye mfumo wa muonekano. Faida inayopatikana upande wa kwaya, mwimbaji mmoja mmoja tumekuwa tukiimarika, na zaidi ni kwa swala la imani, kwa sababu kupitia kwaya yetu ya Tumaini kila mwimbaji ana wajibu wa kuisoma Biblia. Kila mwimbaji ana wajibu wa kushiriki mifungo kwa ajili ya kuombea kwaya na mshiriki mmoja mmoja. Changamoto ambazo tumekuwa nazo ni upande wa mazoezi, kwa sababu kwaya yetu inajumuisha watu mbalimbali, wengine watumishi wa serikali. Ule muda ambao tunapanga mazoezi unakuta bado wako katika utumishi huko, hawajatoka.
Hongereni sana kwaya ya Tumaini kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Kizota hapo Dodoma kwa huduma ya uimbaji mnayoifanya. Naamini ya kwamba huduma yenu inawabariki watu wengi. Mtazamaji, unaweza kutembelea katika mitandao yao ya kijamii na hususan katika akaunti yao ya YouTube ili uweze kupata nyimbo nyingi zaidi ambazo zitakubariki na kukusogeza karibu na Mungu. Mpaka hapo mimi nafikia tamati ya taarifa ya habari na Mbiu ya Kusini juma hili. Tafadhali ni kuombe tu ya kwamba endelea kufuatilia vipindi vingine vinavyokujia kutokea hapa Hope Channel Tanzania. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha taarifa hii ya habari kukufikia, jina langu ni Mbonea Daniel. Hadi wakati mwingine, uwe na wakati mwema.